Mheshimiwa Esther Maleko, jiandae Mheshimiwa Mtinga.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia katika wizara hii ya kilimo. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini kipekee katika kuongeza bajeti hii ya kilimo kufikia asilimia 29, kwa kiwango cha asilimia 29. Mheshimiwa Naibu Spika, pia niwapongeze sana Waziri Bashe pamoja na naibu wake Mavunde pamoja na wakurugenzi wote kwa kazi nzuri wa wizara hii inayoifanya, kwa sababu leo tunaona mwanga bora katika kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ilani ya CCM katika ukurasa wa 33 naomba kunukuu, inasema kilimo cha kisasa ndiyo msingi katika kujenga uchumi na kina nafasi ya kimkakati katika kukuza ustawi wa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, takriban Watanzania milioni 40 wako katika sekta hii ya kilimo. Katika wakulima hawa milioni 40 wapo wakulima wanaotoka katika mkoa wa Kilimanjaro. Niende moja kwa moja katika mkoa wangu wa Kilimanjaro. Kama ambavyo hatuwezi kuitenganisha Kilimanjaro na mlima wa Kilimanjaro, ndivyo hivyo ambavyo hatuwezi kutenganisha kilimo cha kahawa, lakini pia kilimo cha ndizi na mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niende moja kwa moja katika kuchangia katika kilimo cha ndizi, ambacho kilimo hichi kinalimwa sana na wakina mama wa Kilimanjaro. Kilimanjaro kahawa inalimwa sana na wanaume, lakini ndizi ni zao la kina mama. Zao hili ni zao la kibiashara, lakini ni zao pia la chakula. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa ninaomba wizara iangalie umuhimu wa zao hili, iweze kuwapatia wakulima wa Kilimanjaro mbegu bora zinazoendana na hali ya hewa ya Kilimanjaro, ili wakina mama wetu waache kulima zile ndizi walizokuwa wakilima zamani ambazo kwa sasa zimepitwa na wakati. Kwanza mavuno ni machache, lakini zinapatwa sana na magonjwa. Basi wizara iangalie ni kiasi gani wanaweza kuwekeza katika eneo la utafiti tuweze kupata mbegu bora ambazo zitaenda kutuingizia kipato cha kutosha. Sio hivyo tu Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, katika zao hili la ndizi wakina mama wetu wanahitaji pia kupata umwagiliaji ili waweze kupata mazao ya kutosha. Nilikuwa naishauri serikali iangalie ni namna gani itaenda kuboresha ile mifereji ya asili ya zamani ili iweze kusaidia katika umwagiliaji na kina mama wetu wakilima mazao haya waweze kupata mazao yenye tija. Sio hivyo tu Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la muhimu ni namna gani ya wizara kutupatia masoko, sio Tanzania tu na nje ya Tanzania. Tunaweza kutumia mabalozi wetu kuweza kutangaza zao hili katika balozi huko, na sisi tukaweza kupata biashara, ikizingatiwa kwamba katika mkoa wetu wa Kilimanjaro tunao uwanja wa ndege na tutautumia uwanja huu vizuri kuweza kusafirisha mazao haya nje na kuwapatia kina mama wa Kilimanjaro faida kubwa katika zao hili. Mheshimiwa Naibu Spika, sio hivyo tu katika mazao ya nje. Tuna changamoto kubwa sana kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro katika vituo vya kuuzia ndizi zetu. Wakina mama hawa wanateseka sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwa Sadala saa 12 kamili utakuta tayari wakina mama wetu tayari wamefika na mikungu yao ya ndizi. Lakini shida ni mvua yao, jua lao, hakuna soko. Sio wakina mama hapo tu, wakina mama wa Msera wanateseka sana. Lakini katika wote wakina mama wanaoteseka ni wakina mama wa Mwika. Eneo la Mwika wakina mama wanauza ndizi zao barabarani. Kunatokea ajali nyingi.
Kuna msongamano mkubwa, hawawezi hata watu kupita kipindi cha soko. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaiomba wizara iangalie ni namna gani inaweza kutupatia masoko ili wakina mama wetu wasipate shida kwenda kuuza ndizi zao. Lakini wakienda kuuza kwenye vituo watauza ndizi zao kwa bei elekezi, kwa sababu wale wachuuzi wanapoenda kuwafata majumbani mwao wanawapa kwa bei wanayoitaka wao. Mheshimiwa Waziri, kwenye hili sitakuwa na mchezo, nitashika shilingi yako kama hautatoa maelekezo ya kutosha ni namna gani wakina mama wa Kilimanjaro hawatateseka tena katika kwenda kuuza mazao yao hasa ya ndizi. Wanateseka sana kuuza mazao haya, hawajui watapeleka wapi, baada ya kwamba wachuuzi wakiona kwamba jioni imefika, bei inakuwa chini, na wakina mama wanaona kuliko warudi na ndizi nyumbani, anawauzia kwa bei wanayotaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nitashika shilingi yako hapa kama hautakuwa umetoa maelekezo yanayoeleweka. Mheshimiwa Naibu Spika, tunahitaji pia teknolojia kwenye zao hili la ndizi. Tunahitaji pia tupate mashine za kisasa za kuweza kuchakata na kuongeza thamani ya ndizi, hata tukauza ndizi ambazo tayari zimechakatwa zikatengenezwa zikauzwa nje ya nchi kama malighafi aina hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo linatatiza wakina mama wa mkoa wa Kilimanjaro ni mikopo. Kwa nini basi wizara isione ni namna gani inaweza kuwakopesha wakina mama wa Kilimanjaro ili na wao waweze kwenda kufanya biashara yao au kuwekeza zaidi kwenye zao la ndizi, kwa sababu wao pia ni Watanzania. Ukiangalia kule katika ziwa Victoria wavuvi wanapewa mitumbwi. Ukiangalia ziwa Tanganyika wavuvi wanapewa mitumbwi. Kwani kuna shida gani na wakina mama wa Kilimanjaro nao wakaweza kupewa mikopo ili waweze kulima na kupata tija katika kilimo hichi? Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe pongezi sana sana kwa wizara, kwa serikali, kwa sababu katika kipindi hichi wameweza kutupatia ruzuku ya mbolea tani 14,020. Naomba katika hilo niwapongeze sana, kwa sababu katika ruzuku hii hata wakulima wa kahawa wameweza kupata mbolea hii. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa Tanzania tunazalisha kahawa tani 80,000. Lakini niwapongeze sana kwa sababu huku nyuma tulikuwa kwenye tani 61,000. Kwa kweli tumepiga hatua, tunahitaji pongezi. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Naibu Spika, fedha zinazoingia za Kimarekani katika kuuza kahawa hii ni takriban dola za Kimarekani milioni 230. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kule Kilimanjaro, kwa sababu nimesema zao hili ni la kina baba, pia kina baba wanahitaji.
Asante kwa mchango mzuri. Kengele ya pili.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Haya, Mheshimiwa Mtinga, jiandaa Mheshimiwa Deus Sangu.